Mchezo Dar es Salaam Young Africans tunakubali tumepoteza pointi 3 dhidi ya mtani wetu, anatufunga mara 4, tumenyosha mikono, tunajipanga kwa sababu tunajua kwamba sisi sio milima, sisi ni people, tutafanyaje? Tutakutana.
Watu wanahoji kwa nini Kisugu amekuwa mkali sana.
Focus ya wana Simba katika mchezo wa Prison. Kwani mwandishi unapata tabu kaongea kauli gani?
Kauli ya mzee Crescentius Magori ya kwamba Camara mpira ulikuwa unatoka nje, wewe umeurudisha ndani.
Sawa, kwani ule mpira ulikuwa utoki nje?
Na ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara imeendelea tena hapo jana baada ya michezo miwili kuchezwa, kwa maana ya kwamba Singida Black Star walicheza dhidi ya Namungo na wakafanikiwa kuibuka na ushindi, lakini pia Pamba Jiji wao walicheza dhidi ya Kagera Sugar na wakafanikiwa kutoka suluhu. Pamba iko chini ya kocha mpya kwa sasa kwa maana ya Fred Felix Minziro. Lakini tukiachana hilo, ni dabi ya Kariakoo ambayo ni mchezo wa 4 mfululizo ukiwakutanisha watani wa jadi kwa siku za hivi karibuni. Zote Young Africans amefanikiwa kuibuka na ushindi. Basi mimi nikaona nimtafute Mikoi Kisugu ambaye nakwenda kuzungumza naye sasa baada ya kupoteza mchezo huo siku ya Jumamosi, na niko naye hapa Mikoi Kisugu. Ni baada ya kumalizika kwa dabi ya Kariakoo kwa maana ya watani wa jadi nyinyi Simba na Yanga, na wanasema yaliyopita yamepita. Kwanza tuanze na namna ulivyoutazama mchezo, lakini kipi hasa ambacho wewe una shauku kubwa sana ya kuzungumza na wanasimba, kikubwa sana?
Kwanza nikushukuru, lakini cha pili nizungumze kwamba kile ulichokianza cha mwanzo ni cha msingi ambacho mimi nafikiri ingekuwa jambo jema sana kukizungumzia, kwa sababu umesema kwamba mchezo ule umeshapita na ligi ni marathon, ligi inaendelea, na hivi sasa Simba tuna mchezo mgumu dhidi ya Tanzania Prison Mbeya. Kwa hiyo tubaki kwenye focus ya Simba. Tunakubali kwamba tumepoteza mchezo dhidi ya mtani wetu kwa maana Dar es Salaam Young Africans, lakini bado tuna focus kwenye ligi kuhakikisha kwamba mipango ya Simba na target ya Simba inakwenda kutimia. Mimi najua mnajua ugumu ambao Prison mara nyingi wanatupa mchezo mgumu na mchezo mzuri tunapokutana nao. Focus ya wana Simba, mashabiki wana Simba hivi sasa tunatakiwa kujua kwamba mechi ya Dar es Salaam Young imekwisha, pointi 3 tumepoteza dhidi ya mtani, lakini tubaki kwenye focus yetu, kuna namna ambavyo mipango yetu ya msimu inakwenda kukamilika. Bado mashindano yapo, bado ni mechi ya 6 kwenye ligi ya NBC, tuna mechi ya CRDB Federation Cup, tuna mechi ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kimsingi ni wasihi sana wana Simba kubaki kwenye msingi ili kuona namna ambavyo timu yetu tunaipa support na kwenda kufanya vizuri.
Sawa, hilo umelizungumza limeeleweka, lakini moja kati ya message ambayo inazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, na sisi ni vyombo vya habari na ni lazima tuwatafute watu kama nyinyi ambao hata mashabiki wanatufuata, anakuambia bwana, ukikutana na mtu fulani niulizie kauli aliyoitoa moja kati ya viongozi wa Simba Sports Club, mzee wetu, kwa maana yangu ya umri wangu mimi ni mzee wangu mzee Magori, ambayo kila mtu ameipokea kwa namna yake, na hii ni kutokana na kila mtu na ufahamu wake. Baada ya mechi tu kutamatika ambayo nyinyi mlipoteza dhidi ya Yanga, yeye aliposti picha ya Musa Camara pin pin, na akaandika kwamba Camara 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 nimekuita mara tatu. Akasema mpira ulikuwa unataka kutoka, wewe umeurudisha ndani. Hii sisi hatuwezi kuichukulia kawaida, kama ni mpaka kona kwa maana ya Gine tutakwenda. Maoni yamekuwa ni mengi na yanachambuliwa tofauti tofauti. Sasa wewe umebeba niseme umebeba furaha ama una masikio ya watu wengi sana ambao wanataka kukusikia. Kisugu naye anasemaje baada ya kuona kauli ya kiongozi? Alikuwa sahihi? Hakuwa sahihi? Kivipi? Kwa nini alikuwa sahihi na kivipi hakuwa sahihi?
Kwanza kila binadamu ana mtazamo wake.
Sawa.
Mimi siwezi kuingilia mtazamo wa Magori, nitaendelea kuheshimu kwa sababu ni kiongozi wangu.
Ndio.
Na unapokwenda kumzungumzia Clatous Magori, unajua watu wengi hamumfahamu. Lakini leo nataka niwaambie tuwe na heshima kubwa sana katika football ya Tanzania tunapokwenda kuzungumzia Clatous Magori. Si mtu mwepesi kama jinsi ambavyo tunavyozungumzia kwenye media online. Magori ameshawahi kuwa makamu wa rais wa chama cha soka Tanzania.
Sahihi.
Magori ameshawahi kuwa mjumbe, mmoja wa wajumbe katika shirikisho la soka barani Afrika.
Sahihi.
Magori ameshakuwa mjumbe kati ya wajumbe kwenye chama shirikisho la soka duniani, kwa maana nini? FIFA.
Sahihi.
Hivi ninavyozungumza na wewe, Clatous Magori ni mmoja wa wajumbe wa wajumbe wa bodi ya klabu Simba. Unapokwenda kumzungumzia Magori, ameshawahi kuwa CEO wa Simba. Msimzungumzie kiwepesi kama jinsi ambavyo mnavyofikiria.
Alipokwenda kutoa wazo lake, mheshimu. Na Magoli hakuna kibaya alichozungumza. Amemwita mchezaji wake mara tatu. Amemwita mchezaji wake mara tatu. Sasa tafsiri ambayo nyinyi mnakwenda kutafsiri, bakini kwenye tafsiri zenu. Mimi binafsi namheshimu sana Magoli na ninaheshimu mtazamo wake, na kwa sababu kiongozi wangu, mimi najua Magoli anajua kuliko mimi. Mimi najua Magoli anafahamu mpira wa Afrika kuliko mimi. Mimi najua Magoli anajua mpira wa Tanzania in and out kuliko mimi. Kwa leo ukinipa nafasi ya kwenda kumchambua Magoli, mimi hapana. Namheshimu na nitaendelea kumheshimu kama mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba.
Sawa, uko sahihi Kisugu, kwa maana ya kwamba wewe umezungumza kwamba huo ni mtazamo wako. Uko sahihi kabisa, ni kweli. Lakini na yeye ni mtu mkubwa kama unavyozungumza. Mkubwa anapozungumza kitu huwa kinakwenda kwa ukubwa huo huo. Kauli yake ya kwamba
Kwani mwandishi unapata tabu kaongea kauli gani?
Kauli ya mzee Crescentius Magoli ya kwamba Camara mpira ulikuwa unatoka nje, wewe umeurudisha ndani.
Sawa, kwani ule mpira ulikuwa utoki nje? Wewe kwa mtazamo wako mpira ulikuwa utoki nje? Wewe mwandishi, kwenye mtazamo wako mpira ulikuwa hautoki nje? Mbona umeka
Sasa sawa.
ngoja. Wewe mwandishi, mpira ulikuwa uoni kutoka nje au utoki nje?
Sasa mimi nazungumza na wewe.
Kosa lake nini kama mpira ulikuwa unatoka nje? Kumwambia Camara ulikuwa mpira unatoka nje, kosa lake nini Magoli?
Ndio maana watu wakataka kusikia kutoka kwako Kisugu.
Unasikia nini? Yeye amezungumza, amemwita kama kwanza amemwita mchezaji wake. Ni jambo la kumpongeza kumwita mchezaji wa mtu mwingine.
Camara, mpira ulikuwa unataka kutoka nje umeurudisha ndani.
Wewe katika mtazamo wako mpira ulikuwa utoki nje?
Sasa mimi nazungumza na wewe Kisugu.
Wewe mwandishi, ulikuwa uwanjani, ulikuwa uwanjani?
Uwanjani mimi sikufanikiwa kufika.
Basi kama kufanikiwa kufika, mimi nafikiri tusijadili mjadala kwa sababu inaonekana unazungumza kitu ambacho hujakiona. Karudia kwenye marejeo.
Sawa, Mikoi Kisugu, tusalie hapo kwenye mchezo wa Kariakoo. Wewe ni Kisugu.
Nyinyi mboni mko kwenye mchezo wa Kariakoo? Kwa nini msibaki kufocus Simba kesho anacheza na Prison? Kwa nini mnabaki kuona namna ambavyo wana Simba mweke standard kufikiria kitu ambacho kilichopita?
Watu wanahoji kwa nini Kisugu amekuwa mkali sana.
Focus ya wana Simba katika mchezo wa Prison, mchezo wa Dar es Salaam Young Africans tunakubali tumepoteza point 3 dhidi ya mtani wetu, anatufunga mara 4, tumenyosha mikono, tunajipanga kwa sababu tunajua kwamba sisi sio milima, sisi ni people, tutafanyaje? Tutakutana. Focus ya wana Simba iko Mbeya.
Watu wanahoji mbona Kisugu amekuwa mkali sana, hataki kusikia masuala ya dabi ya Kariakoo.
Tuna mechi ngumu na Prison Mbeya. Yamepita. Dabi imepita.
Ndio maana Kisugu anakuwa mkali.
Ipo. Sisi kama kidonda tunacho, kama kovu tutaendelea kuishi nalo. Focus ya kwetu kuangalia mechi ambayo inakuja. Tuna mechi ngumu brother.
Kwamba
Mwaka jana Prison sisi walitufunga Morogoro.
kuna mtu ananiambia niulizie kwa Kisugu, yeye alikuna kitu alikizungumza kwamba hawezi kupoteza dabi ya 4 mfululizo, sasa amepoteza.
Mpira nenda kamwambie Kisugu anasema mpira mchezo wa maneno. Au wao wanataka tujifunge nani, tukimaliza tunafungua na kufuri zetu tunakwenda mpirani kucheza bila kuongea. Alafu wewe unakuuliza unaonekana sio mtu wa mpira. Mourinho alikuwa anaishi kwenye maneno.
Mourinho, Jose Mourinho.
Siku moja aliwahi kumwambia Sir Alex Ferguson na akaitangazia dunia, ukitaka penalty Old Trafford labda mkamate mzungu mchinje, pale ndio mwamuzi anaweza kupa penalty. Huo sisi football pia ni mchezo wa maneno. Sio mimi tu. Kuna kocha gani kati ya wawili Fadlu na Gamondi alisema mimi nakwenda kufungwa? Kuna viongozi gani kati ya Dar es Salaam Africans na wa Simba Sports waliojua wakasema sisi tunakwenda kufungwa? Yupo.
Yaani kwamba kwa mtu mwingine ambaye anajua kutafsiri, kwa sababu watu wanatafsiri, atasema kwamba kwa hiyo Kisugu alivyozungumza kwamba hawezi kupoteza dabi ya 4, lakini alijua kitakachotokea.
This is football. Kwenye mpira lazima maneno yawepo. Na mwanadamu mwenye akili timamu siku zote anaishi kwa matumaini.
Lakini
Hakuna mwanadamu ukimwona aishi kwa matumaini, maana yake usifa wa binadamu hana, huyu ana sifa nini? Ya utu. Hayuko mwana Simba na wala hayuko mwana Yanga kwenye ile game akaweka 100% na kwenda kushuhudia timu yangu inafungwa. Hakuna mpira huo duniani. Nimesema na nitaendelea kusema kwa sababu nina imani na ninaiamini timu yangu. Na inshallah kama nilivyosema mwanzo, naendelea leo kusema tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Prison ya Mbeya. Tunaamini mechi itakuwa ngumu, tunaamini Prison wamekuwa wapinzani wa kweli. Mechi ya mwisho Walipata matokeo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tunakwenda kivingine Mbeya na tunakwenda kuchukua point 3. This is football.
Kwa ajili ya kuwatendea haki sasa mashabiki wetu wanaotutazama na hata mashabiki wako wewe Kisugu, nina maswali mawili ya kumalizia ambayo mimi nataka kukuuliza. Mchezo wa juzi kati yenu nyinyi Simba na Yanga ulikuwa ni mchezo ambao unamtafsiri bingwa wa ligi kuu ya NBC hii 24-25?
Uwezo ukatafsiri kwa sababu ndio kwanza mechi ya 7. Ligi na mechi 30 bado mechi 23 zipo mbele. Unatafsiri vipi bingwa kwenye nchi mtu mwenye akili timamu kama mimi mechi 7? Taswira ya bingwa bado. Ligi ni marathon brother. Hii tunakwenda kwa Simba na Yanga, maana yake tunakwenda kwenye raundi ya 7. Aniongoza yawezekana akatuongoza sisi, mfano ukizungumza Dar es Salaam Africans, hata tuongoza point 5. Ukifungwa moja, ukisuru moja, 5 tumepotea. Unatafsiri vipi bingwa mechi ya 7? Haijawahi kutokea duniani. Labda ndio kwa mara ya kwanza, na kama inatokea Tanzania tuseme
Kwa hiyo pointi 5 ambazo Yanga amewazidi nyinyi Simba, lakini pia akiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi, hauoni kama hii itakuwa ni pressure kwa ile kauli ambayo ilitolewa mwanzo kwamba msimu huu Simba tunahitaji kurudisha kila kombe ambalo lilikuwa mbele yetu?
Inshallah anatuarudisha. Weke kubwa, sema inshallah tu. Ndio kwanza ligi mechi ya 7.
Akiuhalisia tunazungumzia.
Nasema ndio kwanza mechi ya 7, huo ndio uhalisia. Unaweza ukamwambia mtu mechi ya 7 kwamba hawezi kuwa bingwa? Uhalisia sisi tunakwenda kwa mabingwa. Kikubwa ni kusimama kwenye dua, kuweka jitihada, kuisupport timu yetu. Hii ni ligi. Na ndio maana nimesema hapo awali sisi tumepoteza pointi 3 zile mtani wetu, lakini hatujapoteza malengo ya msimu mzima. Malengo ya msimu mzima bado yapo na ataendelea kuwepo. Tutaendelea kuisupport timu yetu na inshallah Mungu akipenda, leo usiku tutasafiri, kesho tutakuwa Mbeya, tutakwenda kuisupport timu yetu na tutapata matokeo mazuri dhidi ya Tanzania Prison.
Swali la mwisho ni kwamba kwa nini Kisugu amekuwa mkali sana baada ya kupoteza dabi ya 4 mfululizo?
Mitazamo ya watu, sijawa mkali. Ndio style yangu ya kuongea, nafikiri Kajenjere TV mnanijua. Kwa hiyo nendeni mkaambie watazamaji wenu, nendeni mkaambie mashabiki wenu kwamba Kisugu ndio style yake, hajawahi kuwa mkali na wala hajawahi kuchukia.
Kuna maeneo nimepita nimeambiwa bana Kisugu kakataa hata kuzungumza hapa, amepita mbio.
Wapi hapo?
Nimekwenda stesheni.
Kila mtu na mtue. Kama sio mtu wangu siwezi kuzungumza na wewe, kama mtu wangu tunazungumza. Mimi na wewe Kajenjere mbona tunaongea? Kajenjere mbona tunaongea?
Bana, la mwisho kabisa ambalo hili wewe ulilihifadhi ama unaona hili ni la ubora sana, unataka kuwafikishia ama kuzungumza na wanasimba, labda ni kubwa kuliko hata yote ambayo tumezungumza, la msingi sana.
Wana Simba tubaki kwenye focus yetu. Wana Simba tubaki kwenye focus yetu. Wana Simba tubaki kwenye target yetu. Wana Simba tubaki kwenye mipango yetu. Yako maneno mengi yataongelewa, viko vigeregere vingi vitapigwa, iko miruzi mingi tutaisikia, lakini kimsingi Simba wenye uelewa tubaki kwenye focus yetu ili kuona malengo na mipango ya Simba yetu yanakwenda kutimia inshallah.
Bana, huyu bwana hapa nyuma ya kamera ni ndugu yako, kwa maana ya kwamba ni mwanachama na yeye na ni shabiki wa Simba. Kuna swali ambalo aliniambia nimuulizie kwa Kisugu na ni vyema unajibu huku yeye mwenyewe anakusikiliza, tena ni kwa faida ya wanasimba wengi, kwamba bosi anasema Mo Dewji furaha yake ni kuona Simba inatwaa ubingwa wa Afrika, lakini pia kurudisha heshima ya mataji yote ambayo yamepotea. Yeye anasema kwa uelewa wake, anataka kukuuliza swali wewe Kisugu mjibie kwa niaba ya Watanzania na mashabiki wa Simba. Kuuza wachezaji wazuri pindi level tunapofikia kwenye level nzuri ambayo tunasema sasa Simba tunaweza kwenda kushindana, tunauza wachezaji ikiwemo mwondoko wake na Louis Miquissone kina nane. Sasa hivi timu inajengwa upya. Malengo yatatimia?
Ya, malengo yanakwenda kutimia. Kwa sababu lengo la moja tumeona kwamba tuweke assets ya vijana ambao ndio wanakwenda kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo kimsingi malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Na nenda mwambie, na nafikiri majibu anasikia. Isipokuwa asiyasikilize sasa hivi, akaangalie kwenye YouTube ya Kajenjere TV. Majibu yako hivi. Mo huyu alisema ndani ya miaka 5 Simba anataka kuwa moja vilabu bora katika bara la Afrika. Imekuwa haikuwa?
Amekuwa
Sasa hivi anasema kutaka kuiona Simba awe bingwa.
wa Afrika.
Inshallah, mwambie avute subira, mipango ya Mo itakwenda, itakuwa na itakaa sawa sawa.
Bana, huyu uliyemsikia nilikuwa naye hapa Mikoi Kisugu, tukizungumza mambo kadha wa kadha, lakini kubwa lilikuwa ni dabi ya Kariakoo ambayo wao Simba walikuwa wenyeji wa mchezo huo na Young Africans wakafanikiwa kuibuka na ushindi kwa maana wakashinda goli 1-0. Lakini lingine ni message ambayo ilikuwa ikitembea inaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mzee Crescentus Magori, mmoja kati ya viongozi wa Simba. Lakini pia ukizungumzia viongozi ambao wameweka historia kwenye mpira wetu wa miguu kwa Tanzania, ni mmoja wapo ni yeye. Kisugu umemsikia hapa kwa maoni yake, amezungumza yeye kama Mikoi Kisugu, lakini pia amejibu maswali ambayo mimi nilikuwa binafsi nimeagizwa ama mashabiki Walikuwa wanataka kusikia kutoka kwake Michael Kisugu, umemsikiliza. Sisi ni Kajenjere TV ambao tulikuwepo hapa tukikuletea exclusive interviews hii dhidi ya Kisugu. Mimi naitwa Rashid Kasim. Mimi bado naendelea kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Kajenjere, hebu fanya hivyo, usubscribe sasa ili uwe wa kwanza kujionea vitu tofauti tofauti, lakini pia tukiwa tuko kwenye ujenzi wa kukuletea vitu bora sana. Mtu ambaye ametufanya sisi, wewe hapo mtazamaji, ututazame kwa bora sana, kwa maana ya nyuma kamera amesimama anaitwa Elki John. Mimi ni Rashid Kasim, na muda wote huu ambao tulikuwa tukizungumza na Kisugu ulikuwa na mimi, ambapo kwa sasa nakuacha endelee kutufuatilia na mpaka wakati mwingine.